Ni Alhamis ya tarehe 17 mwezi wa 9 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekuchambulia habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti yetu ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwana Sports, Katakio ya Michezo na Burudani, Sport Extra na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli atoa ahadi nzito mkoani Kagera, ni pamoja na kubadilisha mkoa huo kuwa mpya, asema fedha zipo, ainisha vipaumbele, ataja atakapoishi akistaafu 2025. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi afunika Pemba, ahidi elimu afya bure. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Maalim Seif awaahidi neema wakulima Pemba. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. BAKWATA yatoa tamko zito majanga ya moto mashuleni. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Kiboe awaongoza Lugola, Kabaka, Lioba kutafuta ushindi Bunda mjini. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Nao CUF yaidai NEC barua za wagombea waliorejeshwa. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Mwananchi Tanzania katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli atoa maagizo sakata la shule kuungua. Ni baada ya bweni kuteketea na kuua wanafunzi 10 kujeruhi 6. Lakini endelea na kampeni Kagera, afafanua matumizi fedha za tetemeko. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Tundu Lissu ahidi kubadili mfumo wa kodi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Magufuli ahidi kubadili taswira mkoa wa Kagera. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Samia akata ngebe za wapinzani kuhusu milioni 50 kwa ajili ya kwa kila kijiji. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema mchuano wa sera wagombea urais, JPM atangaza kumaliza kero sugu 12, na Lissu asema ruksa wakulima kuuza mazao popote. Lipumba ajinadi kuwakomboa wakulima wa tumbaku. Habari unaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 9. Lakini Kabudi aponda ripoti ya Umoja wa Mataifa uchaguzi Tanzania. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Magufuli atambia ilani ya uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi aahidi mabadiliko uchumi Pemba. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yasema ripoti ya UN haina uhalisia. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa inasema JPM atoa maagizo kuepuka majanga ya moto shuleni. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini wanne watiwa mbaroni wakituhumiwa kukutwa na dawa za kulevya kilo 51. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Na Simbachawene akemea uingizaji majokofu viyoyozi vya mtumba. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema CEO wa Simba asema nataka Simba iwe Zamalek. Habari unaipata katika ukurasa wa 10. Lakini Bwalya Mugalu kazi wanayo. Habari pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Mwanasport. Sport Extra katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Carlinhos amchomoa kiungo Yanga, na Sarpong apewa ufalme Yanga, lakini naye Morrison ngoma ngumu Simba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Sport Extra. Gazeti Bingwa katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Mtakoma Morrison apelekwa kwa babu, Maxime amtumia salamu Lamine, Kiba asawazisha bao la Diamond na Harmonize. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Carlinhos aitajirisha Yanga, hiyo minoti itakayomwagika Jangwani watu hawataamini. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Bingwa. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema viingilio Simba Biashara United kushushwa, lakini pia VPL ya lamba milioni 500 za udhamini wa KCB. Habari pia unaipata kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema mechi mbili za kuzigawa Simba na Yanga ligi kuu, lakini klabu za ligi kuu zajazwa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Magufuli awataja wasanii kuwa chanzo ukuaji uchumi, lakini mabao kibao ligi ya wasichana na shilingi milioni 500 za mwagwa ligi kuu bara. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Nipashe katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba yaonywa striker mmoja, na Zlatko asema Carlinhos bado ni wa benchi Yanga Sports Club. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe mwanga wa jamii. Habari Leo katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Maxime asema tutaiduaza Yanga, lakini KCB atoa shilingi milioni 500 ligi kuu, naye Magufuli aahidi neema kwa wasanii. Kwa habari kubwa jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania katika kurasa za nyuma ni michezo na burudani, ambalo linatufungia magazeti ya siku ya leo. Habari kubwa nasema wageni waijaza TFF mamilioni, na Dube awafunika Sarpong, Yokba, Chris Mugalu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania, fikra ya kinifu. Mtazamaji wa Times Majira TV, nikukumbushe tena usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Basi ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi huu wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper na Michael Muhina. Nikutakie siku njema.